Niaba yako. Mambo ya usalama katika Njoro wangetaka tuikalie chini tukichaguliwa, na ningetaka kutoa ahadi, hata hiyo si kazi ya rais, ako na kazi mingi ya kupanga uchumi, hiyo ni kazi yangu. Tukishamaliza hii maneno, nitakuja tukae na wazee wa jamii zote na maofisa wapya wale tutaleta ya utawala na ya polisi, tupange usalama ya Njoro, ambaye hakuna mtu tena ataibiwa ng'ombe yake ama atalala bila usingizi kwa sababu ya mambo ya usalama. Tumekubaliana hiyo, na hiyo ni kazi rahisi. Na nimesema usalama ya Njoro ikiharibika, mtu ya kuulizwa swali ni mimi Rigathi Gachagua nitajibu, because we agreed. Na unajua sisi ni watu ya kuweka maagano, na vile Charity Kathambi umesema pia mambo ya title deeds, hiyo hapana sumbua rais. Rais ako na mambo ya kutafuta pesa ya Hustlers Fund, si ndio? Si mnataka katafute pesa? Hii mambo kidogo kidogo ya title deed nini usalama, hiyo ni mambo ya Rigathi Gachagua. Hiyo mimi nitanyorosha tapanga. Si iko namna hiyo? Tunataka rais wetu mpya ashughulikie mambo ya uchumi wa Kenya, atafute pesa, afanye within the first one year, aturudishe pahali Mwai Kibaki alituacha. Ndiyo kutoka hapo mbele tusonge mbele. We want to remove issues of routine from the president. Hiyo ni kazi yetu, hii mambo kidogo kidogo ya kila siku. Mambo ya rais mpya ni kupanga uchumi wa Kenya, ni kutafuta pesa ng'ambo na kila pahali, ndio kila mtu aweke pesa kwa mfuko, kwa sababu mmemchagua, kwa sababu aliahidi kila mtu ataweka pesa kwa mfuko. Mnataka pesa kwa mfuko? Hau ni homuli hau habeca muhuko hau niho tũrĩ tamuonia ina moko nĩgetha one hau niho mũrĩ hau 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 hau. Your Excellency, hii watu uliweza hawa. Sasa ile unasema utaweka pesa kwa mfuko, mambo yako ilikuwa mzuri siku hiyo. Na mimi niseme huyu mzee polisi nimeona hapa wamenisimamisha ati ulituahidi ndani ya siku 100 mtatuongeza mshahara, sasa ati imebaki 71. Hapana, nyinyi polisi ienda polepole, hamuwezi kuanza kuhesabu kutoka tariki 9, mtahesabu tukiapishwa, si ndio? Kwa sababu nyinyi polisi, mtu amechelewesha nyinyi ni hii mzee ya makesi. Kama hangekuwa na makesi tungekuwa tumeapishwa tungeanza nini? Lakini sasa ameleta makesi, sasa anasema watu waandamane. We mzee akitendawili na Maimaida mkuwe pale mbele, muongoze maandamano hapo mbele, na yule msichana yenu akuwe hapo nyuma, na watoto na wajukuu mwanze. Mkishaanza wengine wafanye nini? Hakuna mtu Kenya tena atakubali watoto ya wenyewe watumiwe vibaya. Na ndio hii uchaguzi hii imeonyesha ya kwamba mtoto ya mama yeyote anaweza kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Si imeonekana? This election, what it has done is to encourage every